Hapa ninaongea na shabiki wa Simba ambao wanasubiria mpambano mkali siku ya leo tarehe 29 ambao inafanyika katika dimba la uwanja wa Taifa. Ndugu yangu, jina lako nani?
Bwana, naitwa Thomas Kaduma.
Mechi ya leo unaionaje ndugu yangu?
Bwana, mechi ya leo nina uhakika timu yangu, nina uhakika wa 100% lazima ipate matokeo, kwa sababu kwanza nashukuru kwa sababu ina wachezaji wazuri ambao ni mahiri, kwa mfano Boko, kuna Okwi, kuna Kichuya. Kwa hiyo nina asilimia 100 ya kupata ushindi.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinakupa faraja leo katika kikosi cha Simba?
Niseme tu kwamba wachezaji mmoja mmoja ambao wapo kwenye kikosi cha Simba nina imani kwamba uhakika wa kupata matokeo huko kwa sababu wana uwezo binafsi.
Unakizungumzaje kikosi cha Yanga hasa katika mechi iliyopita na Mbeya City?
Kikosi cha Yanga niseme tu kwamba lile goli kwanza walibahatisha, halikuwa goli halali. Kifupi tulipotizama lile goli lilikuwa kama la kubahatisha tu. Nani refa tunaweza kusema alimbeba kwa sababu
Alikuwa goli halali we refa.
Kwa hiyo ni mapungufu gani ambayo Yanga unaona kabisa kwamba endapo leo kama hawataziba hayo mapungufu basi Simba leo mnashinda?
aliwabeba Yanga. Mimi niseme tu kwamba kwenye safu ya ulinzi yao nina imani kabisa, nina uhakika kabisa kwamba ina wachezaji wetu wana uwezo wa kupenya ile nafasi na wakapata matokeo mazuri.
Makambako TV blog.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa mbali kidogo napata mshabiki wa Simba mwingine, nafikiri anaweza akatueleza. Ndugu yangu, naona una faraja kabisa siku ya leo. Nini kinachokupa furaha siku ya leo?
Nina kiburi tena, naongea kwa kujiamini vibaya mno.
Nini hicho kwa kiburi ndugu yangu?
Kwanza kabisa first 11 ya Simba ni hatari.
Unaweza kunitajia kikosi cha leo?
Naweza kukutajia vizuri kabisa.
Nipe hicho kikosi.
Basi pana Manula, pana nitataja sio kwa kufuata namba, ila nitataja first 11.
Sawa.
Pana Kotei, pana Kichuya, pana Okwi, pana Boko, pana Jani, alafu ndio.
Nikushukuru sana. Ni nani anayekupa faraja leo kwamba leo lazima atupie nyavu?
Yaani pale kuna watu wawili ambao mimi nina uhakika lazima leo Yanga walale na viatu. Pana Okwi pamoja na Kichuya.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Haya.
Hapa nilikuwa nazungumza na madereva boda boda Makambako. Hapa na mshabiki wa Yanga.
Naitwa Elia Bembe.
Ndio.
Nataka niwaambie hawa wadogo zangu Simba, sisi ni Yanga, sisi ni Yanga, hatutishiwi nyau. Hiyo ni sawa na kutangulia, na hana uwezo Simba wa kumfunga Yanga.
Naona shabiki huyu ana faraja ya kipekee kabisa.
Nataka niwahakikishie, yani hizo ni mbwembwe ambazo wanataka waonyeshe tu mashabiki kwamba wao wana uwezo wa kucheza, pamoja na kuwa na kikosi kipana cha bilioni 20.
Unaniambiaje?
Yanga na udhaifu wao walionao wanaenda kuweka maajabu leo ndani ya uwanja wa Taifa. Sina mengi ya kusema.
Asante, asante mtazamaji. Moja kwa moja hapa nilikuwa nakizungumza na mashabiki wa Yanga. Naona watoto wakifuatilia magazeti kwa ajili ya kufuatilia mechi hii ya leo. Mtoto unaitwa jina lako nani? Jina lako nani? Asante, asante sana. Leo ni kivumbi na jasho katika uwanja wa Taifa ambapo Simba na Yanga wakipambana na watazamaji na mashabiki mbalimbali. Leo ni siku ambayo tutaona nani akilivua akitangaza ubingwa siku ya leo. Asante.